Hello.
Halo.
Nivumilie kidogo.
Haya.
Mwili wako lakini we mwenyewe katika tokea nikupe dawa mpaka leo itakuwa wiki nafikiri imetimia.
Yeah, wiki tayari.
Wiki tayari.
Mm.
Kitu gani umeona ndani ya wiki moja?
Kitu ambacho cha namna gani yani?
Yaani mwili wa mtu si anajua mwili wake. Unaweza ukatumia dawa fulani ukaona mwili wako uko hivi au uko hivi. Nilichokiona mimi binafsi,
Mm.
ndio maana nikatoa hela yangu ninunue kipimo kingine, damu yako.
Mm. Mm.
Hello.
Dokta, habari za leo?
Nzuri, nivumilie kidogo na kazi kama dakika 10 hivi.
Haya, hamna shida, asante.
Nilichokiona,
Mm.
damu imekuwa safi zaidi ya siku zote ambazo naona damu yako. Hicho ndicho nilichokiona. Ndio maana nikasema Waafrika tunakufa kwa sababu ya umaskini.
Mm.
Kwa damu yako jinsi ilivyo,
Mm.
mfuko ungekuwa unaruhusu tungepima kila kitu. Tungepima viral load, tungepima wingi wa damu tena kwa lita, tungepima CD8, tungepima kila kitu katika mwili, acid, mafuta, tungepata kitu ambacho kinaweza ikatupa picha pana. Lakini ukitizama kutoa 500,000 au 600,000 kwenda kufanya check up ni ngumu zaidi.
Mstari umegoma kutoka.
Kwa nini?
Mm.
Kwa nini?
Yaani unaponiambia kwamba unataka kupima hicho vitu ndio.
Kwanza mimi ningekushauri siku nyingine ukiwa unataka kupima, ukiwa na flu usipime, jipima HIV.
Unaona nimekaa muda mrefu, yani siku zinazidi kuongezeka. Kumbuka uliponipa ile dawa ilikuwa unaambia ilikuwa ni ya siku 3.
Nilikupa siku 3.
Lakini kwa sababu inaanguka karibia hii inakuja ambia itakuwa ni Boxing Day basi njoo Jumatano. Kabla ya Jumatano nikakamatwa
Na mafua.
nafua na nimekwenda mpaka ikaangalia kama na nafuu kuliko nilivyokuwa nyuma, nikasema ngoja ni tu.
Mi naamini tutakuwa tumepata jawabu kwa 99%. Kwa sababu Kilichonifanya niongeze kipimo,
Ndio.
huo mstari wa kipimo cha kwanza huwa wiki yake imekuwa na mstari mwingine, nafikiri utauona. Sasa nikaona hapana, ngoja tupime kingine ili tuone hali inakwenda vipi, yaani kuprove hichi cha pili kupata jibu lake. Kwa hadi sasa dakika 6 mstari haujadhihirika. Naamini tukipima tena ndani ya wiki nyingine tutakuwa tumemaliza hii kazi kama Mungu atatubariki. Kwa sasa hivi huwezi kumwambia mtu namna hii ni positive. Tumesogea hatua kadhaa mbele. Na tungepima hakuna flu yoyote, tungepata jawabu zuri. Unakamulia kipande kijiko cha limao? Basi kamulia kipande cha limao. Sijakwambia.
Sasa nikamulia bila kuambiwa.
Na mimi ningeshauri kama una haraka tukamulie, alafu unywe, alafu baada ya dakika 30 tupime. Kama uko busy tena hamna namna.
Sina ubizi, sina haraka.
Basi tusubiri dakika 2 alafu tufanye hivyo.